Na yani nataka ututofautishe between homesick na dry spell. Vile Wakenya wanakuja hapa Gulf, alafu due to homesick wanaanza kufake vitu zingine ndio warudishwe Kenya.
Hilo swali lako sijalipata vizuri, between homesick na dry spell.
Okay, TNC unaweza kuwa umeelewa na hiyo swali.
Yani
Okay, like acha nikwambie, unaona the moment mtu amekuja huku, kuna unakujanga, unapata watu wapya. Unaona? Lugha ni tofauti, kukula ni tofauti. Unaona? Kuna ile feeling una feel like you are separated from your people. So kuna ile homesick, yani unasikianga mwili hauko sawa. Unaona? So the best thing yenye unafaa kufanya it's to try your best to adapt. Cause inakuanga ugonjwa. Ukisikia ni homesick ni ugonjwa mpaka sometimes unasikia kichwa inakuuma, unasikia hauna nguvu, unasikia hauna raha, unasikia mwili imeachana cause yani you are trying something new. Unaanza like unajua like mimi nachekeshanga watu nikiwaambia, unajua ile time nilikuja huku mpaka choo ilikuwa imekauka. Yani choo ukienda choo unasikia kupiga nduru. Juu ya nini? Umechange the environment. Unaona? Watu wengine unapata mtu akikuja huku period zako zinapotea. Unaona? Unazipata maybe after 6 months. So yani si ati ni kitu yenye haiko, hiyo ni kitu yenye iko. Weather change. Umekuja huku Kenya ni baridi, unakuja huku ni jua kali. So hiyo kitu inafanyanga mtu akuwe mgonjwa. So the best thing is to try your best to adapt. Unaona? Una adapt pole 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 mpaka unaenda mwili inazoea. Yeah, na hivyo tu ndio itabaki tu. Ukirudi Kenya tena unapatanga ile homesick. Yani unapata, yani si homesick but ukifika nyumbani unapata tena mwili yani unasikia haiko sawa, cause ile time mimi nilihome nikakula sukuma. Nikakula sukuma, nikakula ugali. Acheni niwaambie mimi niliendesha. Aki walai, imagine mi sijui ama tena ni furaha ilikuwa juu, nilifurahia sana, yani nikafeel mwili yangu yani sikuwa sawa hata kidogo, unaona? Yani nikagojeka tena nikakuwa I'm not okay. Yani niko na furaha, I'm very happy but mwili yangu haiko sawa, unaona? Na pia na weather na climate. So it's good to try your best to adapt to pole pole. Usikuja ukaanza kusema oh, nirudisheni nyumbani niko mgonjwa. Try to adapt. Yeah.
Okay, because Moraa hajawahi enda Kenya vacation, hii swali nataka kuuliza TNC. TNC vile ulienda vacation, yani ulisikiaje vile ulienda vacation? Of course ulienda ukapatana na your boyfriend, were things tofauti ama zilikuwa the same? As in ulisikia uchungu ama ilikuwaje?
Acha nikwambie. Acha nikwambie kitu ya kwanza, acha nikwambie sasa, acha nianzie hapa. The feeling, yani ukienda home, yani inakuanga it's on another level. Hiyo siku huwezi lala, huwezi funga macho. Yani unakaga, unaonaga venye watu wanakuanga, mtu ameshikilia bag hapa na passport iko hapa, mtu ameishika hivi. Inakuanga hivyo, it's real. Ukianza sasa safari, like mimi sasa nilianza safari nikaona nimetoka kwa Iguru, nilianza kulia na sijui nilikuwa nalia kwa nini, but nilikuwa na furaha ingine. Mi sikuwa naona hata kama nitafika Kenya, mi sijui akili yangu ilikuwa nini. Furaha, furaha. Ile time nililandi tu hivi nikaona nimeradi niko JKIA. Hata mwenye nilikuwa nimekaa na yeye aliniona kama ni wazimu. Thank you Father, thank you God. Yani nilianza kuomba, niliomba nikaambia Mungu asanti. Sasa acha niland. Nikaenda nikafurahia familia yangu. Sasa unajua pale lazima kulia. Furaha, chakula, yani chakula ya nyumbani, si nimewambia venye yani nilikula mpaka nikafanya. We, sasa hapo pengine umeuliza, we, si unajua umekaa bila kunini. Hey, we, acha nikuambie. Unaenda unaingizwa hiyo kitu unapiga nduru. Alafu sasa unauliza like mimi acha niwaambie sasa udaku. Na Ivano sianzie na hapa. Hii video sianzie na hapa. Nilikuwa hey, kwani yani I was missing all this, that's what I was missing. Yani nilikuanga hivyo, nilikuanga nauliza tu hiyo swali. I think hey, utamu. I think utamu ilienda yani ikapita mpaka nilikuwa nauliza yani hii ndio kitu yenye nimekaa hiyo miaka 3 bila kupata. Na sasa niko hapa niko na ingine ya miaka 2. We, hiyo siongei sana. We acha utaenda nyumbani utasikia.
TNT. Si sasa nakuuliza ulitumia protective ama mlienda kupimwa? Alafu sasa nikuulize, hebu tujibu hiyo.
Okay, tulienda kupimwa. Tulienda kupimwa. Tulienda siku ya kwanza tukaenda tukapimwa. Ya, alafu hiyo siku hata hakuna maneno ili happen. Alafu sasa nikaenda siku ya pili tukaenda we. Hey. But nilisikia uchungu. Yani nilikaa like yani kama nilikuwa na breakiwa tena. It was so so painful. Imagine. Mara ya kwanza ilikuwa painful sasa, but sasa the following day ai at least nikasikia hii na enjoy. Ai yani miaka 3 nimekaa bila kupata hii kitu. Na vyenye ni tamu. We, acheni nisifanye wasichana waanze kutoroka, waanze kusema hawatamaliza contract. But nakwambia hey, hiyo kitu ni poa.
TNT. Si sasa na sasa ulitumia protective ama ilikuwa hivyo ama ulikuwa na
Alafu
Ai, hapana, si tulienda tukapimwa.
protective from
Sasa hata singetumia protective. Tulienda tukapimwa, nikaona niko sawa, yeye alikuwa ako sawa. So kwa nini?
as in kama haukuwa unaogopa ball kupata ball?
We, eh! Hiyo nilikuwa naogopa kama kitu ingine. Mi lazima sasa hiyo nilitumia. Siwezi pata mtoto kama sijaamua. Lazima nitumie. Nikiamua ni hivyo. Lakini kama mi si wale wasichana like wananga hii kufikiria. Mimi nakuanga nafikirianga nataka mtoto. Yes, ni mtoto. Sitaki. Mimi hata sitashinda nikiuliza huo mwingine. Mi nakunywa dawa. Nakunywa dawa naiweka kwa mwili. But ile siku nitasikia nitazaa ni hivyo. We, unajua sasa hiyo time singejaribu. Hebu niulize kwa nini unakuja nilikuwa na like sikuwa I was not sure kama nitarudi Gulf ama sitarudi. Alafu niende ni risk. We, hapana siwezi.
Alafu nikuulize TNC, ulienda nyumbani kaa surprise ama they were aware ulikuwa unaenda? Sababu as for me sitataka boyfriend yangu ajue siku yenye nitaenda nyumbani, maybe kama amemess aenda akunywe dawa, alafu tukienda VCT maybe ikuje negative. Ulienda kama surprise ama ulifanya nini ama ulikuwa umejua wewe?
Yeah, no, mi watu wangu wote walikuwa aware. All my members, my family members, kila mtu alikuwa aware na home. Hata walinikujia airport, but boyfriend hakunikujia airport. Just my family members, yeah.
Hivyo hapo boyfriend yako aware kama ulikuwa una travel,
Alikuwa aware kabisa kabisa, but hata hatukupatana. Unajua mi nili home date 18 December na tulipatana date 27. So nilikaa hizo siku zote nilikaa home. Sikuwa naenda mahali, nilikuwa tu nakaa nyumbani. Yeah.
lakini alikuwa anajua uko nyumbani.
Alikuwa anajua na tulikuwa tuna communicate, but sikuwa na hiyo nafasi. Unajua nilikuwa at least nataka kwanza ni bond na mtoto wangu. Yeah, na shughuli zangu hapa na pale hivyo.
Yeah, so lingine yenye nataka kuuliza Moraa, kuna kitu hapo ameongea ati kwa sababu boyfriend ukimwambia mapema ataenda akunywe dawa maybe akienda kupimwa akuwe negative. What do you mean, Moraa? Maybe tuchanue sisi wengine hatujui.
Okay, iko possible, inakuanga possible. Wanaziita aje kwa nini? Okay, iko possible. Maybe tuseme mtu ako positive, tuseme mtu ako HIV positive. Kuna wale mtu akiwa HIV positive na huwa anatakingi drugs zake seriously, huwa anaweza enda kupimwa apatikana ako negative. Na maybe kuna mwenye sa mimi wakati niliuliza Lucy hivyo nilikuwa najaribu kumaanisha kwamba if maybe tuseme ni boyfriend wangu, sasa tuseme ni boyfriend wangu, maybe alikuwa amemess na anajua, na nikitoka nyumbani alikuwa sawa, maybe anajua alimess Aenda apimwe, maybe apatikana ako na nini, ako na hiyo shida, apewe drugs akuja atumie. Wakati anatumia zile drugs, maybe akuja aache for some time, tena akienda kutestiwa itakuwa nini, itakuwa positive. Akitestiwa ikikaa positive, tena arudie zile drugs kunywa, aendelee kukunywa vile vile tu vile zimepeanwa, afuate yale maagizo, ataenda kutestiwa ikuwe negative. So ndo maana nikamuuliza maybe kama boyfriend ako aware. Lakini mi kivyangu nikitaka kwenda nyumbani sitamwambia kama anaenda nyumbani, nitamshtukia tu nimwambie tuende VCT ndo nijue kwamba ako sawa, sababu huwezi jua. By the way, siku hizi watu ni wajanja, watu siku hizi ni wajanja. So ndo maana naambianga kama ni boyfriend wewe ende mshtukie, umwambie kuja tuende tukapimwe VCT, alafu ndio tukuje shughuli nyingine. Kama ako positive kuonyeshana.
Okay, Mora, acha nikwambie,
Hmm?
sijasoma sana mambo ya HIV but at least najua tu kidogo. Aya, kama mtu tuseme yako anatumia sana hizo madawa, huwa anatumia na anatumia vyenye kunafaa, huwa nasikia like hawezi akakuambukiza kama anatumia vyenye zinafaa. Sasa labda tuseme sasa maybe atumie tu hiyo siku, but kama anatumia vyenye inafaa hawezi akakuaffect. That's how it goes. Kama yani huwa anatumia like each and every day vyenye inafaa.
Akitumia sawa vile inafaa, hawezi akakuambukiza. Mtu mwenye ako HIV positive na anatumia drugs zake vile inafaa, na ako na mtu mwenye ako HIV na ako na mtu mwenye ako HIV negative, wanaweza kuwa pamoja, wazae watoto walee pamoja bila kuambukizana. Mwenye ako negative atabaki kuwa negative kama mwenye ako positive anatumia drugs zake vile inafaa.
Yeah.
Mm.
Swali ingine Ivano.
Okay. Aya, mimi nataka kuwauliza hili swali. Je, nyinyi mumeacha maboyfriend wenu nyumbani na najua ni watu mnawa trust. You guys, do you think hao mavijana wenye mumeacha huko wenye mnawaita sweetheart, do they cheat on you ama mnaona tu wako 100% sure hawawezi lala na mtu mwingine?
Mi for me now sina boyfriend.
Okay.
Sina boyfriend mwenye nimeacha Kenya. Yeah.
Na mwenye ulienda harusini yupi? Acha nijibu kwanza upande wangu alafu utanijibu hiyo.
Ah, huyo wa hiyo siku.
Oh, alikuwa ni wa
Huyo aligongwa na lori na tukazika bana. Hmm. Aligongwa. Mm.
Okay, Ivano, hata mi nikujibu. Of course, mi niko na boyfriend. Lakini huwezi trust mtu 100%. Ni binadamu. Anakuanga na feelings. So ni ile tena mtu hawezi funguka kwambie hata kama iko hivi na hivi, niko na nini, niko na mtu mahali, hawezi kuambia. Hawezi kuambia kwamba niko na ka side chick mahali huwa anachezanga nako. Lakini as a normal human being feelings zinakuanga, so huwezi trust mtu 100% na expect anything. Kwa mapenzi, ukiingia kwa mapenzi eka nini zero expectations, usikuwe unatarajia mambo makubwa, utakuwa frustrated. Yeah.
Yeah, so tukimalizia
Usikuwe unatarajia ati usikuwe unakaa hapa miaka 2 unasema ati boyfriend wangu sijui ako honest, haezi nicheat, haezi nifanyia nini. Expect anything, tarajia anything. Kama utaenda umpata bado anakusubiria, it's well and good. Kama utaenda umpata ame move on, it's well and good. Kumbuka hawezi kwambia kama nimeoa ama kama niko na boyfriend leo nilienda kutembelea girlfriend, hawezi kuambia. So weka expectations, huwa tunasemanga ziweke zikae zero.
Mola, hebu nikuulize, hawa wasichana wenye wanatumia boyfriend zao pesa mpaka mtu anafurnish nyumba yote, nyumba mzima, wakiexpect wataenda kuolewa, alafu mtu anafika Kenya, huo jamaa anambroke. Unaweza ambia hao watu nini?
Acha nicheke kwanza. Ndio maana nawaambia kama uko na boyfriend, expectations eka zero. Usikuwe unatumia boyfriend wako pesa ati unamwambia enda nunua kitu fulani, enda ununue kiti eka kwa nyumba, enda ununue kitu fulani eka kwa nyumba, nataka ununue TV, nataka ununue kitanda.
Nyinyi watu mtakuwa disappointed. Kumbuka kazi ya tunafanya na hii jua yote hapa si kazi rahisi. Pesa yako jiwekee, kama ni boyfriend mtumie 2K, hiyo inatosha ya kusonga huyo demu wake mwenye ako naye hapo nyumbani na umjui. 2K inatosha. Si yako nyumbani, acha ashughulike na maisha ya nyumbani maybe. Before mkutane alikuwa na
2K ni ya nini, Mora? 2K ni ya nini? 2K ni ya nini?
Sikia nikwambie.
Unamtumia?
Okay, sikia nikwambie, kama ni mtu huyu ni mtu ulipatana na yeye kama amegrow up ako na meno 32. Si lazima, nimesema kama utakuwa unamtumia 2K is enough. Kama utakuwa unamtumia, kama ni lazima umtumie. Lakini achananga hii tabia ya kutumia ati nataka ujenge nyumba, nataka ununue kitu fulani uweke kwa nyumba, nataka ununue ufa, nataka ununue meza. Hizo vitu zitakuja kuwaumiza bure. Kama niliona mwingine mahali akilia, hata niliona kwanza Lucy umeweka hiyo video. Yaani nilishangaa mtu
Mora, ya hiyo video pia mi niliona guy tu, yani inauma.
Atoye.
Na yeye sasa making matters worse ni mtu mwenye alipatana online. Ni mtu alipata online, si mtu mwenye alikuwa anajua tu personal level. Anamwambia ati nataka ubadilishe hiyo kiti yenye uko nayo kwa hiyo we. Alafu boy anamruka anakuja kusema ati sisi hatukuwa tumepanga akikuja tumove in. Nyinyi watu mtakuwa frustrated, pesa zenu ziwekee, in
Ati
Ivano,
case kikiumana ukuwe na mahali pa kutorokea.
Mora, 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 au kusikia ati hiyo gaidi ati ilikuwa inataka kutumia huyo mwanaume 70K, huyo jamaa akakataa, akakataa.
Ivano,
By the way, nilikuwa kwa hiyo life yote, nilisikia kila kitu yenye ilikuwa kwa hiyo life, nilikuwa huko.
Hata mimi
hata sikuwa nilipatana nayo.
Nilikuwa kwa hiyo live.
nilikuwa kwa Mwiti, dem alilia.
Nilikuwa kwa hiyo live.
Wa.
Demu alilia na ni kama huyu demu alikuwa anapenda huyu.
Alafu acha nikuulize Ivano.
Ni kama huyu demu tena alikuwa anapenda huyu chali, sababu tangu imagine tangu alandi Kenya bado anaendelea kumpembeleza kumpembeleza ati sijui niletee vitu zangu, anaambiwa amshikishe na hataki kumshikisha. Mapenzi watu wa Gulf sijui mbona, hata ndio maana tunachukuliwa kwamba tuko desperate. Unaweza fanyia
Sure.
Mora,
aje mwanaume mwenye hujui shopping kwa nyumba?
Huyo dem ni Mkamba wetu, ni Mkamba wetu. So alikuwa anaambiwa tukiwa hapo live na Mwiti, siuende police station saa hii ukamripoti. Mpaka watu kwa comment section walikuwa wanasema
Alichanga
Mm.
eh?
Ehe.
Mpaka watu kwa comment section walikuwa wanasema huyu dem bado anapenda huyu chali, na yeye huyu chali apendi huyu dem, alikuwa tu anamuwaste.
Si ulisikia wakati day mwingine alikuja kuconfess akasema boy ndo amekuwa hivyo, amekuwa akifanya hivyo, anakula pesa lakini hafanyi kazi, eti alikuwa anamdate sijui, lakini alikuwa anamwachanga kwa nyumba. So si wengine waliconclude aje kama ako sawa kwa bed. Wakati yule demu alikuja akasema sijui huyu boy hawezi mwekelea, hawezi mchomea kila mahali, hapendi kufanya kazi lakini kwa bed yako sawa. So sijui ile kitu ilikujanga ikaisha wakwenda wapi, sijui kama yule demu alikujanga akaenda akamshtaki. Lakini wanaume, hebu behave, juanga hawa ni watoto wa watu wako hapo wanafanya kazi. Just imagine huyu ni sisako maybe amefanyiwa kitu kama hii. Kama mtu amekutrust na pesa yake, we fanya vile mliagree. Kama ni maisha, akikuja msonge mbele, lakini si kuja kufanya hivi. But ladies, mtu umepatana yeye online kama mlikuwa mna date ukitoka Kenya.
Ivano.
Huyu ni mtu ulipata akiwa na 32 menos, hata aendelee na kazi yake mpaka kama ukirudi, kama mtamove in, kama mtaendelea kupush, muendelee kupush. Hata aendelee na maisha yake huko vile alikuwa anaishi kitambo before wewe. Yeah.
Okay, Ivano, saizi tuseme saizi si tuseme umeolewa na mtu. Wewe ndio unafaa kufurnish nyumba ama yeye ndio anafaa kufurnish nyumba? Tuseme sasa umeolewa na maybe uko kwa miezi yako ya kwanza. Unafaa ufurnish nyumba ama unafaa uachane nayo? Ama unafaa kuende aje?
Umeuliza generally ama umeuliza specifically, Ivano?
Nimeuliza Ivano alafu utajibu tu.
Answer.
Wewe utaongezea. Ivano, sema kwanza.
Okay, on my side mimi na kuna kawimbo kengine kanasemanga Ule mwanamke mjanja huwa anajenga nyumba yake, ule mjinga huwa anabomoa nyumba yake. For me, siwezi taka ati maybe nimechukuana na jamaa fulani, tuko ready to move on, tuko na 3 months, alafu maybe nianze kumcheza. Mimi kama niko na pesa, I will do what is necessary. Unajua mimi sijui kuangaliana ati vyombo ziko hapa, niko na kadama hapa, tunaangaliana. Mimi nitaenda nioshe hizo vyombo, nifanye kitu ingine. So kama niko na pesa mimi I will do what is necessary, Lucy.
Na wewe Mona?
Okay, when it comes to a point whereby mmeoana, majukumu, responsibilities mnachukuanga pamoja. Mnashikana, kama ni kuona mmeoana, shikana pamoja, kama ni kiti nunua kwa nyumba, nilete 50 yangu, wewe ukileta 100 yangu, tunachanganisha, tunaleta kiti kwa nyumba. So kama umeolewa, si ati ni bwana anafaa nini kufanya majukumu yote kwa nyumba. What if umeolewa na bwana amegonjeka, maybe haendi kazi na unafanya kazi, utaacha mpaka bwana apone ndo akuje kuendelea na kazi, na uko na kazi, uko na pesa? Kama mmeoana, responsibility, shirikiana.
Moral ni kama TNC amepata ka boyfriend alafu kakaanza kumwambia
Hapana, hapana.
Kama umeambia hapana nyumba.
But for me, tena niwaambie, for me, I'm different with you. Mi hata unaona nikiolewa saa hizi, like, yani sitatoa pesa yangu ninunue like furnitures, vitu za nyumba for like, yani labda sasa nikae kae I have to take time, but siwezi ingia like tuseme mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita nianze kununua furniture. For me that is no. Kitu yenye ako nayo for that time tutakuwa tunaitumia mpaka ile time nitaangalia like, cause for me I went through that. Achani sasa niwapatie story kidogo. Mi mwenye alikuwa amenioa tulipatana na yeye, huyo jamaa hakuwa na kitu.
Lucy, Lucy, wacha hiyo story ikuwe ya siku ingine.
Yeah. Okay.
Ya, acha tumalizie hapo.
Okay. Malizia.
Aya, Moraa tumalizie.
Sawa. Okay, thanks. Thanks Ivano for hosting us. Thanks kwa kuhost Gulf Online Media. Tunashukuru sana. Guys, thanks for tuning in. We don't take your time for granted. Tumeshukuru sana kwa kuwa na sisi. Asante kwa kutusikiza. Let us take hizi things zikuwe serious na tuziput into practice. Yeah, guys, tume appreciate so much. Thank you, thank you, and may God bless you. Yeah, tukutane tena kwa next show. Mungu abaki kuwa na nyinyi.
Yeah, so please guys, subscribe to TNC Kenya TV, subscribe to PMNTV1.
Amen.
Please, I urge you to subscribe to their channel because Gulf Online Media inaendelea kukua na they are one of us wenye watakuwa wakituchanua. Tutakuwa tunapiga story na wao hapa wanatupea mambo 1 2 3. So guys, bye bye for now.
Bye.